Kisa hiki cha Bibi Titi kuja kuzungumza hapa Tononoka, amenihadithia marehemu Bwana Ismail Bayumi. Katika miaka ya 50 Ismail Bayumi akifanya kazi hapa Mombasa Municipal Council. Wakati huo Dar es Salaam na Tanganyika ndio chama cha TANU kimeanza na kinapambana na Waingereza kudai nchi. Ananiambia Jomo Kenyatta alikamatwa na Waingereza, yeye pamoja na wenzake, alikuwepo Bildad Kaggia, Kung'u Karumba, alikuwepo Paul Ngei, Peter Mbiu Koinange, yeye mwenyewe Kenyatta na huyu jina limenitoka,
Achieng Oneko.
naam, Fred Kubai.
Achieng Fred Kubai.
Basi anasema hapa wakakutana Waafrika na Tom Mboya alifika hapa. Tom Mboya akamwambia Ismail Bayumi, Ismaili, hebu penyeza neno bwana kwa Nyerere atuletee Bibi Titi hapa. Bibi Titi aje hapa atufanyie kampeni, kwanza kupata wanawake wengi kwenye chama chetu, na vile vile Waingereza wamwachie Mzee Kenyatta. Basi zikienda taarifa, Nyerere akamtuma Bi Titi kuja Mombasa hapa kuja kuzungumza. Naam. Sasa hawa akina Ismail Bayumi na jamii ya Watanganyika walikuwa hapa walianzisha chama kinaitwa TANU Club, na mara kwa mara wao wakikutana hapa. Walikuwa hawawezi kuanzisha chama cha TANU kama chama cha siasa kwa sababu wako nchi ya kigeni, lakini Waingereza walikuwa wamewaruhusu kuwa na TANU Club hapa. Basi naam, siku hiyo anahadithia, anasema Bi Titi amekuja hapa, anasema ukumbi huu ulijaa watu hapo nje, huu utaona hapo nje, ngoja nikuonyeshe hapo nje, hapo nje kuna ukumbi mkubwa, kuna ua mkubwa kabisa, ua huu kote huko wamejaa watu. Bibi Titi siku hiyo akazungumza hapa, anasema Bibi Titi, na nyinyi watu wa Mombasa mwachie wake zenu watoke waje waunge mkono chama cha TANU cha KANU, waunge mkono KANU, waunge mkono, muwe bega kwa bega na wanaume, wawe bega kwa bega na wanaume kupigania uhuru wa Kenya. Na sio hilo hilo tu, na Waingereza wamwachie Mzee Kenyatta atoke jela. Sasa anasema na hizi sisi tudai nchi zetu kwa njia za amani. Maneno yale, siku ya pili Mombasa Times wakamchapa peji ya mwanzo kabisa mbele pale, wamemtoa Bi Titi anahamasisha Wakenya kuunga mkono KANU na vile vile kupigania uhuru wa Tanganyika, uhuru wa Kenya. Waingereza yale maneno yakawaingia, wakamwambia Titi, usiishie hapa Mombasa, nenda Nairobi. Titi akaondoka hapa akaenda Nairobi Pumwani, akaenda kuzungumza maneno yale yale aliyozungumza hapa, kuwa wanawake waingie kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, wawe pamoja bega kwa bega wanaume kupigania uhuru wa Kenya. Sasa Kenyatta akafunguliwa, na Kenyatta alikuja Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam akafanya mkutano wa hadhara Jangwani, akapanda Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akazungumza, akamkaribisha na Kenyatta azungumze na Watanganyika. Na mzee Kenyatta alitoa shukurani zake kwa Bi Titi kwa kazi aliyoifanya Tononoka hapa, kuambia Wakenya Pamoja na wake zao watoke kuiunga mkono KANU, na vile vile kuweka shinikizo kwa serikali ya Kiingereza hapa wawatoe viongozi wa wananchi wawe nje, waongoze watu katika kupata uhuru wa Kenya.